Angalau akipata nafasi. Mimisa yupo hapa, Dickens ndiye Pilato wa mchezo ama mwamuzi wa kati, anapiga hatua kuingia dimbani kwa ajili ya kuweza kutoa mwongozo, kukariri ama kusoma na kutafsiri kanuni za mchezo husika. Ndiye Pilato wa mchezo. Kipenga chake mwamuzi wa kati kimesikika, mtazamaji. Mwamuzi mwenye sifa kedekede katika usimamizi wa pambano ndani na nje ya bara la Afrika. Tumemshuhudia hata katika mashindano ya CHAN, mchezo pia vile ya kuweza kubaini kati ya Mali na Msumbiji nani anapiga hatua na kuingia. Hali ya Sofapaka tayari imekwisha andikwa kwamba amekwisha zama. Manake ratiba iliyosalia ni kwa wao kuweza kuheshimu ratiba hiyo tu, lakini upande wa pili basi tutaweza kusubiri kuona, je, Posta Rangers watamaliza katika nafasi ya ngapi? Kariobangi Sharks watamaliza katika nafasi ya ngapi? Ulinzi Stars watamaliza katika nafasi ya ngapi? Anakuja Wangaya, hatari! Mazingira yale yale kama ilivyokuwa walipocheza dhidi ya Mathare United majuma mawili yaliyopita dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco, wakapoteza nyumbani na ugenini, wakapoteza dhidi ya Maniema kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia vile vile wakapoteza dhidi ya Wanarambaramba kutoka nchini Tanzania, lakini ikawa ni experience ya kipekee. Anaukokota huku anakwenda mzima mzima, gia sebuleni, jaribu kuunganisha, lakini anafanya nidhamu kubwa sana katika safu ya ulinzi. Tutakuwa tunashuhudia utimamu wa wachezaji katika singi. Kenya itakuwa mwenyeji wa michuano hiyo mwaka ujao, na huu ni mojawapo uwanja ambao utakaotumika katika mashindano yenyewe, ukiwa ni uwanja wa mazoezi. Wangaya anatoa minus kwenye mstatili, jaribu kuunganisha, bila shaka amekwisha otea, hapana ubishi. Pembeni huku anachukua mlinzi wa pembeni kulia, makosa kiulinzi hapa. Macharia, japo wachezaji wabunifu kweli kweli katika koseki nje la mstari mstatili, hapana ubishi. Wamelandana kutokana na mtindo wa nywele, mtazamaji, kwa kile alichokifanya kwa ajili ya kuweza kuchukua mpira na kuanza safari ya moja kwa moja. Bila shaka kapigwa laza, kubali kwenda mwenye nembo ya FIFA kifuani pake, kwa maana yake Dickens Mimisa ndiye Pilato wa mchezo, amekwisha amuru pambano ama ngoma kupigwa. Anautega, anaopangua vizuri kabisa. Nimesema kwamba katika mazingira yale mpigaji mzuri ngoma inaishia kambani, lakini itasara mara nyingi kwa ajili ya kuweza kufanya maamuzi chanya. Tengwa kwa kichwa, pata bao la kwanza hapa mtazamaji, kile ambacho kwa hakika tumezungumzia kuhusiana na set pieces, anaashiria kwamba nilidhamiria kufanya vivyo hivyo. Mustafa akitazama upande wa pili kuliko kombora nje ule mstari mstatili. Taratibu zile zikambulia patupu, lakini kutokana jitihada hizo, kutokana mkwaju wa kona, mtazamaji, kunako dakika 16 amekwenda hewani vizuri kabisa, jitihada zao zikambulia patupu. Lennox Ogutu pamoja na wenzake katika safu ya ulinzi. Amecheza na Victor Mkubi wa Nyama kule Canada, mchezaji wa zamani wa KCCA kule nchini Uganda. Kumbuka kitovu cha asili yake ni taifa jirani la Uganda. Kuimarisha ulinzi. Jose Otieno siku zote mbinu zake ni mtaalamu wa kuzuia, manake mwenyewe asili yake zamani akiwa mchezaji alikuwa mchezaji wa kuzuia. Anakwenda Ferrari, anaingia sebuleni, anakosesha mwelekeo kule pembeni. Macharia, wamchunge sana mchezaji huyu Jackson Macharia. Kwa sasa anaifunza KCB. Rekodi yao katika ardhi ya nyumbani ni kwamba ndani ya michezo 14 katika uwanja wa nyumbani wanashikilia nafasi 10 ama nafasi ya 10 kunradhi, ambapo wamecheza michezo 14, wamepata ushindi mara 5, kwenda sare mara 5 na kupoteza michezo 4 na kuzoa alama. Bao linapatikana tena kwa mbali sana hapa.
Kwa mara nyingine anahesabika katika chati ya ufungaji mabao kwa faida ya timu ya Nairobi United. Si ajabu ameanzishwa leo hii dhidi ya Murang'a Seal, alipata kufunga magoli matatu. Karamor, hebu tazama long diagonal pass iliyotengwa vizuri, ball control yake dhidi ya Musa Muhammad, akafanya maamuzi ya haraka sana, pasi na kupoteza muda hata chembe. Ndivyo alivyofanyiwa Musa Muhammad mwaka 2019 katika mashindano ya dimba la kombe la bara Afrika na mchezaji nyota wa bara Afrika, na kupora ule mpira kabla ya mpinzani, kwa maana forward, kuweza kufika na kupata na kuleta madhara, na ndio sababu tunashuhudia kile ambacho kimetokea. Anza tena, tafuta Kiza, anaupaisha mguu wake wa kushoto ule, kutokana na kazi ambayo wamefanya nje ya nchi. Hawa Nairobi United wakiamua sasa kuweza kupata huduma zake. Nikiongea na mwalimu Godfrey Solo Otieno Oduor kwamba kuna baadhi ya wachezaji watatu katika kikosi hiki cha Nairobi United baada ya kutamatika kwa msimu huu wa mwaka 2025-26 watakuwa naondoka kwa ajili ya kwenda kupata takupasuka kwa hasira. Anasema kwamba ilikuwa ni advantage hapa kutuzwa. Taangalia mlinzi bora ataweza kutuzwa, kiungo aliye bora na hata pia vile vile mmaliziaji, mfungaji nyota ambaye kwa sasa bado ni mchezaji wa Idhira, anaongoza kwa ufungaji wa magoli 15, bado wanamfuata ambao wanapambana kweli kweli. Team manager bora, kocha bora, bado wote kwa hakika watatuzwa. Referee, hata wale mashabiki ambao kwa hakika wameonyesha uwezo mzuri, ama ushabiki anashindwa kulikoni, manake mpira ule umepatikana kwenye eneo langu, walau kwa vyovyote vile ningemkaba na kumnyima uhuru wa kupiga ule mpira moja kwa moja, mambo yangekuwa tofauti, ama nifanye kama anavyofanya hapa. Unapoonekana na kufanya makuu, basi mwisho wa mashindano unatuzwa. Anza pembeni huku kati kati, kwenye eneo lake lile, safu ya ulinzi, jibu kwa kichwa kumtafuta Kiza, jaribu kukota kaduzi wake kimkakati zaidi dhidi ya Musa Muhammad, anapambana, jaribu kuunganisha mzima mzima kule, anaukosa sana Lennox, wamkabe sana Michael Karamor, wamkabe sana Kiza na Wangaya katika eneo hatari. Mashaka yake mwalimu ambaye amekwepo kwa miaka na mikaka, kwa maana yake Pamzo Omolo, na Pamzo aliondoka tarehe 28 nadhani mwezi Novemba mwaka 2025 akiachana Posta Rangers. Baada ya muda akaelekea upande wa pili. Ziko naye amerudi kabla ya kuwa kupewa nafasi ya kuweza kuwajibika pakubwa kwa faida ya timu hii. Michael Karamor akisawazisha kunako dakika 21. Awali Oliver Maloba akifunga kutoka na mkwaju wa kona kunako dakika 16. Kazo ikiwa ni kupitia KBC, mazingira yale ya kuweza kuwakanza misuli mara kwa mara. Fursa nyingine hii, sema unaweza kuwa kocha, unaweza kuwa daktari, yani unasomea chochote kile kwa ajili ya kuweza kuendelea na taaluma katika masuala mchezo wa mpira wa miguu. Anautenga moja mkubwa huku, anaunyaka ule mlinda mlango. Kwa vyote vile lazima tuzuie mapema. Ukiangalia vizuri katika ligi kuu taifa nchini Kenya, ni walimu wachache sana wamesalia ligini mpaka leo. Anaendelea katika njia, anajaribu kukokota moja kwa moja na kukosa dira. Tekniki inayotumika katika upigaji ama kutekeleza hatua ya mwisho unaashiria kikosi. Nadhani pia Patrick Odhiambo, manake baada ya kuondoka pale Baraza kwenda kule nchini Tanzania pamoja na John Wao kwa ajili ya kutafuta lishe bora, akaitwa kwa ajili ya kurudi. Miguso miguso pale, bila shaka ni mkwaju wa madhambi nje ule mstari mstatili.
Kwa faida ya Nairobi United, na huenda pengine mtu akalishwa kadi ya njano kwa kucheza ndivyo sivyo. Anakula njama kilini Calvin Wangaya anautenga, lakini kwa hakika anaupaisha. Mkwaju unakwenda kinyume na matarajio. Seme kwamba dhamira ni nzuri, lakini Tare dhidi ya Murang'a Seal mambo ya kwake yalikuwa ni mikimbio, na kwa hakika tukashuhudia kazi kubwa aliyofanya kwa ajili ya kuweza kupata matokeo chanya. Bado tunatarajia chochote kutokea katika uwanja huu, manake wakati upo. Anaingia sebuleni vizuri pale, anaunganisha Macharia! Jackson Macharia, manake amefungwa na mchezaji nyota. Tazama kilichotokea baada ya kuandaliwa ngoma katika eneo husika, tena kwa utaratibu wa kipekee na mchezaji Vincent Wasambo, akaupata akanyanyua kichwa chake kuweza kumtazama kipa alivyosimama, jiweka tayari kwa ajili ya kuichangamkia fursa. Mlinda mlango hapa Bernard Jairo, tengwa kijanja kabisa tena kwa mara nyingine, natoka nje. Zama zile kwa faida ya Nakuru All Stars. Chemelil Sugar, Sugar ilishuka, Sony Sugar wakashuka. Imekuwa ni changamoto kwao kuweza kurudi. Pembeni huku anakuja Mashaka, jaribu kuunganisha, lakini kwa hakika inakuwa ni cross mkaa. Dakika chache hizi kabla kwenda mapumzikoni, wala kuweza kupata Posta Rangers. Baada ya hapa watakuwa ugenini dhidi ya KCB, vijana wake Robert Matano, na kisha kumaliza udhia dhidi ya Ulinzi Stars, Ulinzi ambao pia vile vile ipo mbioni katika taratibu za kukwepa shoka la kushuka daraja. Mwisho watakuwa wanafunga katika nafasi ya 14 kwa maana away. Lakini katika ardhi ya nyumbani michezo 16 wamepata ushindi mara 4, wakipoteza michezo 8 na kwenda sare mara 4. Pasi na faida ama mapungufu ya mabao, alama 20 sawa na Nairobi United. Wa Mumias Complex ambapo weekend iliyopita pia vile tukashuhudia wakipambana dhidi ya Gor Mahia, akajifunga pale kwa bahati mbaya, kwa ni Kinyanjui ya manane. Anaukokota pale Mashaka, captain anapiga mana safi tena kwake kumtafuta Leslie Owino. Wangaya anaunyaka pale mdakaji Otieno, na faida magoli 8, alama 48 sawia na Shabana FC. Shabana ambayo yuko katika nafasi ya 5, lakini sasa hapa kwa tofauti ya idadi ya mabao. Anautenga pembeni kulia, miguso miguso tena chini kwa chini, let the ball kiss the grass, anaunyaka vizuri kabisa kweli kweli. Chezea Ufaransa. Tusker mabingwa zamani katika nafasi ya 7, alama 44, kazi manake Homeboys katika nafasi ya 6, Bandari nafasi ya 9, Murang'a si nafasi ya 10, Mara Sugar nafasi ya 11. Kwa hiyo kizungumkuti ni kati ya APS Bomet katika nafasi ya 12 kujitahidi kadri uwezo wao kukwepa kushuka daraja, wakifuatwa na Posta Rangers. Anaukokota, jaribu kuvurumiza kombora, lakini kwa hakika anakosa kulenga shabaha. Kufuatilia wakiwa sehemu za Bungoma, sehemu za Matisi, anamwendelea katika njia, anaukosa, anakwenda ardhini akisubiri huruma mwamuzi, lakini mwamuzi anasema pambano liendelee. Karamo, Michael Karamo anavyopiga makunyanzi usoni. Hebu tazama, alijitahidi kadiri uwezo wake pale, aliguswa japo kiduchu. Sasa pale inategemea na tafsiri ya mwamuzi mwenyewe, 50 kwa 50. Hapa Captain Leslie Owino, ni miguso miguso katika uwanja huu, unaambiwa kinga na kinga.
Farsa kipekee taka kufanikisha kinga na kinga, ndipo moto wa kapo anacheza sasa na mlinzi pamoja na mdakaji mzee. Kutazama miguso anaotekeleza, aliunyanyua japo kiduchu, akimwandalia katika njia mzee aupate japo kuunganisha kwa kichwa na kuweza kusawazisha. Kwenda kujibu tena pale kwa kichwa na ukosa, kimo chake kinamponza. Tafuta Ulilo tena, jitahidi kadri uwezo wake, anachelewa kufanya maamuzi anapokuwa ule mpira. Sasa tena nizamu tena ya Posta Rangers, anabadilisha mkondo huku Kiza tafuta Wangaya pembeni kushoto, anapiga breakdance Wangaya huku Kariobangi Sharks kwa maana Osborne Monday pale, kipa lazima atunzwe tu. Timu hii ya Nairobi United wana mashabiki ambao kwa hakika wanafujo isiyoumiza, na hata wamefurushwa tayari nje ya mashindano ya taji la shirikisho la soka nchini Kenya wakati uliopita. Haya, anaokokota sasa, jaribu kumtafuta Jackson Macharia, hali tete kidogo hapa, anajaribu kadri uwezo wake kwa ajili ya kuwatoka, lakini anaambulia patupu. Mwamuzi anasema kwamba amecheza ndivyo sivyo, kwa vyovyote vile lazima mkwaju wa madhambi. Mzuri sana katika safu ya ulinzi, na anapokuwa katika safu ya ulinzi anapenda kuchangamkia fursa na hususan katika safu ya umaliziaji kwa ajili ya kujibu mapigo. Ashraf bao wanasawazisha. Nimemtaja Ashraf wakati uliopita katika uwanja huu dhidi ya Ulinzi Stars alizalisha bao kwa faida ya Benson Omala kumaliza shughuli. Vivyo hivyo anafanya tena baada ya kuingia dimbani chini ya dakika 3. Anamwanda. Tazama kilichotokea, tineja ambaye kwa hakika nadhani team chemistry ama chemistry yake na Benson Omala inaonekana sio tu katika uwanja wa mazoezi bali pia unashuhudiwa katika uwanja. Ni bao kupatikana, lazima utengeneze nafasi, ndio jambo la msingi hata hivyo. Kwenda mzima mzima, kipa anacheza kule. Ah! Hatari, wameondoka wakajisahau. Benson Omala tena katika ubora wake, nusra atupie ule mpira kambani. Wasambo, Vincent Wasambo alichokifanya, alimuona jinsi alivyotoka katika eneo lake hususan kwenye mstari, akataka sasa unyanyue japo kiduchu tu, lakini kwa vyote vile akauona mapema, manake alitoka kwa ajili ya kupunguza mwanya baina yake na Benson Omala. Ziko mpaka sasa hajapoteza tangu achukue mikoba hii, ameonyesha kazi nzuri licha kuwa kwenda sare kadhaa. Pembeni kule kwa kasi Wangaya za mwisho mwisho kule anaukosa. Oh, bado anaongeza ukatili mbele ya lango, wamekata Abla bin Katabra, unaambiwa ni goal melee. Anatazama hapa Omala, anabung'aa, anauliza VAR iko wapi? Wanashambulia kwa fujo kweli kweli. Ni ya kwanza hapa kwa bwana Paul Ndiba. Mwema anaingia, Bomtaja anapumzika Maloba.
Oliver Maloba anapumzika. Mwema Dickens. Ogutu Lennox. Dakika za mwisho mwisho, haupaswi kufanya masiara katika safu ya ulinzi. Dakika 5 za mwisho huwa ni mbaya, ama 5 za mwanzoni. Pale amecheza kung fu. Kadi nyekundu, isiyo amechomoa kadi nyekundu, manake huyu ni kadi nyekundu mkononi tayari. Mwamuzi mwenye nembo ya FIFA kifuani anatoa hukumu akicheka dhidi ya Lennox Ogutu. Anamwambia unaona kaptura ama skin tight, rangi jamaa aliyovaa upande wa pili ndio rangi pale moja kwa moja, hapana ubishi. Lennox Ogutu amekosa kucheza kiungwana katika uwanja huu dhidi ya nguvu mpya Brian Marita. Anapigwa umeme hapa mlinzi wa kati Lennox Ogutu anapiliza kipenga kucheza, tafuta mwisho mwisho pale na ukosa. Kimshukuru aliye mkuu zaidi Mfalme Suleimani, muumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Musa Mohamed akisujudu upande wa pili.